Zangu Waislamu, kipaumbele cha kwanza ambacho mimi na wewe tunatakiwa tukifanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga na swala. Hichi ndio kipaumbele cha kwanza. Mwezi wa Ramadhani, ibada kubwa kuliko yote ni kufunga. Lakini ndugu zangu Waislamu, funga haiendi peke yake bila swala. Lazima uanze na sala ya faradhi, halafu ndio ije sunna kama ni sunna ya tarawih. Kipaumbele cha pili ni kusoma Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini lazima tuisome kwa mazingatio. Weka nia ya kusoma Qur'an kwa ajili ya kuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini ndani ya Qur'an. Kipaumbele cha tatu ndugu zangu Waislamu ni sadaka. Huu ni mwezi wa ukarimu, ni mwezi wa kutoa sadaka, na sadaka yenye kupendeza zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni sadaka ya chakula. Ndugu yangu Muislamu, usidharau sadaka ya chakula. Cha nne ndugu zangu ni kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba dua. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu, na wallahi Mwenyezi Mungu atakujibu, na hii ni ahadi ambayo ameitoa. Kipaumbele cha tano ni kukaa chemba na Mwenyezi Mungu. Ongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fikiria maisha yako, fikiria makosa ambayo umemkosea Allah Subhanahu wa